Na tukigeukia siasa ni kwamba tume ya uchaguzi nchini IEBC inatarajiwa kufanya kikao na wagombea urais wote wanne hapo kesho kujadili masala yanayohusiana na maandalizi ya uchaguzi wa Agosti. Lengo la mkutano huo ni kuwapa wagombea hao fursa ya kujadiliana na IEBC kuhusu masala ambayo wangetaka yapewe kipaumbele. Upande wa Azimio tayari umeandika waraka kwa tume hiyo ukitaka kupewa ripoti kuhusu masala kadhaa ikiwemo orodha kamili ya vituo vya kupigia kura na iwapo vituo vyote vina mtandao maalum wa 3G na 4G. Pia wanataka kupewa sajili ya wapiga kura ili waweze kuichambua. Kando na hayo, Azimio inataka kujua iwapo tume hiyo imewachukulia hatua maafisa wake ambao walipatikana na hatia ya kuwahamisha wapiga kura kwa njia zisizoeleweka. Azimio pia inataka kujua jina la kampuni inayochapisha karatasi za kupiga kura.
Register ya kwamba tungependekeza kuwe na kitabu ambacho kitakuweko, ndio ile tablet kama haitafanya kazi, kuwe na kitabu ambao watu wataweza kuelekeza kutafuta majina. Hilo swala bado tunajadiliana nao, hawajakubali. Swala la pili ni kwamba kule kile kiwanda ambao kitakuwa kikichapisha ballot papers, mpaka wa sasa hawajatujulisha ni kiwanda gani, kiko nchi gani, na ya kwamba watupatie nafasi ambayo ule mtu ambaye atataka aweze kutembelea iko kiwanda na akione na hakikisha ya kwamba ni ukweli kuna kiwanda hicho.
Na kwingineko ni kwamba muungano wa Kenya Kwanza.